Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Ni kwa mara nyingine tena, ndugu msikilizaji wetu wa redio Vatikani, ninaokaribisha kusikiliza yanayojiri ndani ya viunga hivi. Kwanza ni muhtasari wake. Katika eneo la ibada ya Kiagostini, mahali ambapo alikuwa ametembelea kwa furaha siku mbili mara baada ya kuchaguliwa kwake katika kiti cha upapa, Baba Mtakatifu Leo wa 14 ataongoza ibada ya misa katika mkesha wa sikukuu ya kuzaliwa kwa Bikira Maria. Kwa ajili ya tukio hilo, picha iliyochorwa akiwa katika sala mbele ya sanamu ya Mama Maria itazinduliwa kama watangulizi wake. Aidha, kuwa wanafunzi mbele ya watu wenye ushawishi, kutoa sauti kwa wasio na sauti, kushughulikia changamoto za anthropolojia zinazosababishwa na akili unde, kuwalinda watoto katika mazingira ya kidijitali na kuhamasisha amani na utunzaji wa kazi ya uumbaji. Vilevile changamoto za vyombo vya habari vya kisasa na matumizi ya kimaadili ya kiteknolojia ya akili unde ni mada zilizoibuka katika kongamano la Signis 2026 lililowaleta pamoja wataalamu wa mawasiliano na vyombo vya habari kutoka ulimwenguni kote. Habari hizi na nyingine utapata kuzisikiliza tulizokuandalia. Ni Angella Rwezaula anakukaribisha. Papa Leo wa 14 anarudi Genazzano, mji mdogo ulio kama kilomita 40 kutoka Roma, kituo kilichokuwa cha likizo wakati wa milki ya Kirumi na kijiji cha enzi ya kati ambacho baadaye kikawa sehemu ya utawala wa familia wa Colonna, na madhabahu ya Mama wa Shauri Jema inapatikana hapo. Hapo awali kanisa dogo lililowekwa wakfu kwa ajili ya Bikira Maria lilikabidhiwa kwa watawa wa Kiagostiniani katika karne ya 14. Baada ya ziara ya faragha ya mnamo tarehe 10 Mei 2025, siku mbili tu baada ya kuchaguliwa kwake kuwa papa, Baba Mtakatifu Leo atatembelea tena madhabahu hiyo ya Bikira Maria mnamo tarehe 7 Septemba 2026 jioni kuadhimisha misa katika mkesha wa sikukuu ya kuzaliwa kwa Bikira Maria. Nimetamani sana kuja hapa katika siku hizi za kwanza za huduma mpya ambayo kanisa imenikabidhi ili kuendeleza utume kama mrithi wa Petro. Baba Mtakatifu Leo alikuwa amewaambia ndugu zake wa Agostiniani na waamini waliokusanyika nje ya madhabahu wakati wa ziara yake ya kwanza ya Genazzano kama papa, akiongeza katika kitabu cha wageni cha madhabahu hiyo kwamba alihisi wajibu na hamu kubwa ya kukaribia madhabahu ya Bikira Maria wa Shauri Jema. Katika maisha yangu yote amenisindikiza na uwepo wake wa kimama na hekima yake na mfano wa upendo wake kwa mwanaye ambaye daima ndiye kitovu cha imani yangu, njia ya ukweli na uzima. Asante mama kwa msaada wako, nisindikize katika utume wangu mpya, aliandika Papa Leo aliyeingia katika shirika la Mtakatifu Agostino katika kanda ya Kiagostiniani ya Chicago nchini Marekani iliyowekwa wakfu kwa Mama wa Shauri Jema mnamo tarehe 10 Mei 2026. Pia ilikuwa ni safari ya kwanza ya kushtukiza kwa Papa Leo akiwa pade wa Kiagostiniani. Kwa hiyo Baba Mtakatifu alitembelea madhabahu ya Mama wa Shauri Jema kwa miongo kadhaa. Kwa mara ya kwanza alitembelea madhabahu hiyo akiwa mwanafunzi kijana jijini Roma mwanzoni mwa miaka 1980, kisha mara nyingi kama mkuu wa shirika na tena kama askofu wa Chiclayo na kardinali pia. Mara ya mwisho kabla ya kuchaguliwa kwa papa alitembelea kwenye sherehe ya Mama wa Shauri Jema mnamo tarehe 25 Aprili 2024, na katika mahubiri yake aliwasihi waamini kupata msukumo kutoka kwa Mama Maria ili kueneza amani na upatanisho ulimwenguni kote. Zaidi ya hayo, siku ya kuchaguliwa kwake tarehe 8 Mei 2025, Papa Leo wa 14 kabla ya kuonekana kutoka loja ya kati ya Basilika ya Mtakatifu Petro kusali katika kanisa dogo la Paulo la jumba la kitume, alijikuta mbele ya sanamu ya Mama wa Shauri Jema.
Ndugu mpendwa, tusikilize yatokanayo kongamano la dunia la Signis lililowaleta pamoja wataalamu wa mawasiliano na vyombo vya habari kutoka ulimwenguni kote kukusanyika katika mji mkuu Kigali, Rwanda.
Kongamano la Dunia Signis lililoandaliwa huko Kigali, Rwanda, liliongozwa na mada mawasiliano ya kidijitali na uwiano wa utamaduni. Kongamano hilo lilifunguliwa Agosti 4 kwa ujumbe tofauti za mshikamano, ikiwa ni pamoja na ujumbe kutoka kwa Papa Leo wa 14 uliosainiwa na Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatican, ambao uliwasilishwa na balozi wa kitume wa Rwanda, Askofu Mkuu Arnold Catalan. Akirejea katika waraka wake wa Magnifica Humanitas, Papa Leo wa 14 alisema mawasiliano ya mtandaoni si upitishaji wa taarifa tu, bali ni uundaji wa utamaduni, kwani una uwezo wa kuunda jinsi watu wanavyouona ulimwengu na kwa hivyo huathiri sana dhamiri ya pamoja. Katika hotuba yake, Kardinali Antoine Kambanda, askofu mkuu wa Kigali na rais wa Baraza la Maaskofu wa Rwanda, akirejea mada ya kongamano, alielezea umuhimu wa vyombo vya habari kama njia ya mawasiliano na uinjilishaji. Alisisitiza hitaji la kutumia vyombo vya habari kama njia ya uponyaji, upatanisho, kuhamasisha umoja wa kitaifa na mshikamano. Akirejea mafundisho kutokana na mauaji ya kimbari ya Rwanda ya 1994, alielezea juu ya matumizi mabaya ya vyombo vya habari nchini ambavyo yalichangia vita. Aliwaalika washiriki kutumia muda wa mkutano huo kutathmini changamoto na madhara ambayo yanaweza kusababishwa na matumizi mabaya ya vyombo vya habari. Katika ujumbe wake, Daktari Paolo Ruffini, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Mawasiliano, alielezea umuhimu wa kukutana kimwili katika ulimwengu wa kidijitali, akibainisha kuwa mikusanyiko kama hii ya ana kwa ana inatukumbusha jambo ambalo ulimwengu wetu wa kidijitali husahau mara nyingi, kwamba mawasiliano hayaanzii na teknolojia bali na watu. Signis haipaswi kuwa urasimu wa kikanisa, bali mtandao wa watu, mtandao wa wataalamu wanaoshiriki imani moja. Hapa panapaswa kuwa mahali ambapo mahusiano ya uaminifu yanaanzishwa, taarifa za kweli zinashirikishwa na mipango mizuri inaundwa. Bi Helen Osman, rais wa Signis World wa wakati huo, alitoa shukrani kwa Baraza la Kipapa la Mawasiliano kwa ushirikiano unaoendelea na Signis. Akitoa wito wa ushirikiano katika roho ya sinodi, alipendekeza kwamba tunahitaji mtandao imara wa mawasiliano unaoleta mshikamano wa umoja wa Kikristo katikati ya shinikizo la kimataifa. Father Walter Ihejirika wa Signis Africa wa wakati huo alisisitiza kwamba nguvu ya Signis Africa iko katika uwezo wake wa kuwaleta pamoja mapadre, masista na walei katika roho ya ushirikiano, akibainisha kuwa mtandao huu umekuwa muhimu kwa mafanikio ya shirika. Pia alitoa shukrani kwa Baraza la Kipapa la Walei, Familia na Maisha, la Mawasiliano, la Uinjilishaji pamoja na Shirikisho la Mabaraza ya Afrika na Madagaskar, akisifu kujitolea kwao na kuelezea uwepo wa washiriki katika mkutano huo kama ishara inayoonekana ya roho ya sinodi ya kutembea pamoja kama watu wa Mungu. Katika hotuba yake, Padre Ihejirika pia alitoa wito wa mshikamano mkubwa miongoni mwa mashirika ya vyombo vya habari vya Kikatoliki na ofisi za mawasiliano ya kanisa ili kwa kufanya kazi pamoja waweze kujenga vyombo vya habari vya Kikatoliki vinavyoaminika, vyenye uwezo wa kutumikia kanisa na jamii ya kisasa. Kongamano la Dunia la Signis 2026 lililoanza tangu tarehe 3 hadi 8 Agosti liliwaleta pamoja wawasilianaji wa Katoliki kutoka ulimwenguni kote ili kutafakari, kujifunza, kuungana na kujadili masuala yanayoibuka katika mawasiliano. Hii ikiwa matarajio ya kuimarisha mawasiliano katika utamaduni na maeneo mbalimbali.
Mimi sina mastahili, sistahili hata chembe kujongea madhabahu, ila ni rehema zako, kwa kuwa sauti yako ni amri kwangu.
Kupitia mipango kama vile mpango wa Pentekosti na wito wa hekima, kanisa linawekeza katika mafunzo ya mawasiliano ili kuwasaidia watawa kushiriki historia zinazoibuka kutoka pembezoni mwa dunia.
Kujitolea huku kwa kukuza sauti zao kulikuwa katikati ya asubuhi ya tatu na ya mwisho ya kongamano la dunia la Signis ambalo lililenga mchango muhimu wa watawa kwa kanisa na jamii. Akihutubia washiriki, Sister Jane Wakahiu, makamu wa rais, mshiriki wa operesheni za programu na mkuu wa mpango wa masista wa Katoliki katika mfuko wa Conrad Hilton, alitafakari uzoefu wake akifanya kazi na watawa kote ulimwenguni. Akiwahutubia wawasilianaji katika kongamano la dunia la Signis mnamo tarehe 6 Agosti 2026, Sister Jane Wakahiu alilenga miradi miwili: mpango wa Pentekosti unaotekelezwa na Baraza la Kipapa la Mawasiliano, mpango wa kuunganisha, kufunza na kukuza sauti za watawa, na mpango wa pili ni Wito wa Hekima. Huu ni mpango unaowaleta watawa wa Katoliki pamoja na majukwaa ya vyombo vya habari vya kibiashara. Katika uwasilianaji wake kuhusu ushahidi wa kinabii katika kusimulia historia na kukuza sauti za masista wa Katoliki katika uwanja wa umma, Sister Jane Wakahiu alilenga mada tano: mawasiliano kama uhusiano wa Mungu na wanadamu, mawasiliano kama daraja, mawasiliano ya kutoa matumaini, mawasiliano ya kuwaweka wale walio pembezoni, na mawasiliano kama kitendo cha upendo. Kupitia mipango ya Pentekosti na Wito wa Hekima, tumeitwa kusikiliza na kutambua jinsi tunavyowasiliana, alisema, akinukuu Biblia na kusisitiza kwamba mawasiliano yana asili yake kwa Mungu tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwa pamoja na Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo, mawasiliano si tu upitishaji wa habari, yameunganishwa katika uhusiano na Mungu na wanadamu. Huumbwa, hufunua, hutia na hutoa uzima, alisema. Sister Jane alisema kwamba kwa wale wanaoshiriki katika mawasiliano ya Kikatoliki, usimulizi wa historia si kuhusu utangazaji tu, ni kitendo cha huduma kwa Injili. Inawasaidia watu kutambua uwepo wa Mungu duniani na inatukumbusha kwamba hata katika nyakati za migogoro, kutokuwa na uhakika na mateso, neema inaendelea kufunuliwa kimya kimya, mara nyingi katika sehemu ambazo vichwa vya habari havifikii, aliongeza. Akitafakari uwakilishi wa masista wa Katoliki katika vyombo vya habari, Sister Nina Krapik, naibu mkurugenzi wa ofisi ya vyombo vya habari ya Vatican, alitaka taswira halisi zaidi ya maisha ya watawa ambayo inazidi picha zinazosambaa mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Ingawa maudhui mepesi yanaweza kuvutia umakini, alisema hayapaswi kupuuza ukweli wa utume wa masista wanapohudumia katika hospitali, shule, jamii za wakimbizi na maeneo ya umaskini, wakiandamana na watu kupitia baadhi ya mapambano ya ndani kabisa ya maisha na furaha kubwa zaidi. Uwepo wao wa kila siku pembezoni, alibainisha, hutoa uzoefu mwingi na matumaini ambayo yanastahili kushirikiwa. Sista Nina pia aliwasilisha mpango wa Pentekoste, juhudi inayounganisha mtandao wa kimataifa wa masista wanaohusika katika mawasiliano. Kupitia uundaji wa kitaalamu na uandishi wa habari shirikishi, mpango huo unawapa watawa uwezo wa kusimulia historia kutoka pembezoni pamoja na watu wanaowahudumia. Kwa kuimarisha sauti yao katika vyombo vya habari, alisema, mpango huu unalenga kufichua ushuhuda wa kudumu na maisha ya kitawa na kuhamasisha mshikamano mkubwa zaidi na wale wanaohitaji zaidi. Kutoka studio za Radio Vatican ni mimi Sister Christine Masivo, CPS.
Unanipenda Bwana wangu hakika, nakushukuru kwa kuniumba nilivyo. Unanijalia mema mengi hakika, mema mengi hata siwezi kueleza. Bwana nashukuru kwa neema zako, wema wa ajabu wanijalia. Nashukuru.
Ninakukaribisha tena ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika makala yetu ya kuwasomea vifungu vya waraka wa kwanza wa kitume wa Papa Leo wa 14 wa Magnifica Humanitas, yaani ubinadamu wa ajabu, kuhusu kuhifadhi utu wa mwanadamu katika enzi ya teknolojia ya akili unde. Ndugu mpendwa msikilizaji wa Radio Vatikani, kama tulivyokwisha ona jinsi ambavyo Baba Mtakatifu anaendelea kukumbusha matukio mbalimbali ya kijamii ambayo yaliingiliwa kati ya watangulizi wake, Papa Leo wa 14 anaendelea kukazia kuwa Katika muktadha wa kusikitisha wa vita vya pili vya dunia na miaka ya ujenzi mpya iliyofuata, mafundisho ya Papa Pio wa 12 yalitoa mchango mkubwa katika maendeleo ya mafundisho jamii ya Kanisa. Hili ni kweli hasa kuhusu jumbe zake za redio za Noeli, ambapo alielezea mfumo wa utaratibu wa kimataifa unaotegemea haki, amani na utambuzi wa utu wa binadamu. Ndugu msikilizaji, katika jumbe hizi Papa alipendekeza mazungumzo na jamii yanayotegemea wito kwa sheria asilia inayoeleweka kama seti ya kanuni zisizo na upendeleo zinazotangulia masilahi ya watu binafsi na mataifa, na ambayo lazima yadhibiti maisha ya ndani ya mataifa na uhusiano wao wa pande zote mbili. Papa Pio wa 12 pia alihusisha jukumu muhimu na vyama vya kitaaluma, vyama vya wafanyakazi na mashirika mbalimbali ya kati katika mpangilio wa kiuchumi na kijamii, na alitambua aina hizi za jamii zilizopangwa kama ulinzi muhimu wa usawa na kiraia na kwa ajili ya kulinda manufaa ya wote. Alisisitiza hitaji la utawala bora wa sheria kwa ajili ya kulinda dhidi ya matumizi mabaya ya madaraka, na alitambua demokrasia kama njia ya kuhakikisha matumizi sahihi ya mamlaka. Baba Mtakatifu Leo wa 14 anakazia kusema kuwa wakati huo huo alionya dhidi ya jaribio lolote la kutegemea matumizi au nguvu, akikumbuka kwamba utaratibu wa kimataifa unaotawaliwa na faida ya wenye nguvu zaidi huweka watu dhaifu katika ukandamizaji na kimsingi hudhoofisha uaminifu kati ya mataifa. Hatimaye Papa Pio wa 12 alibainisha ukosefu mkuu wa usawa wa kiuchumi kati ya nchi kama moja ya sababu zinazochochea migogoro. Papa Leo wa 14 anasisitiza kuwa miongozo mitatu inabaki kuwa muhimu sana kwa nyakati zetu ambazo kwa sasa zinaakisiwa na aina mpya za nguvu duniani na ukosefu wa usawa unaoongezeka, yaani hitaji la sheria kuchukua nafasi ya masilahi, ufahamu kwamba tofauti za kiuchumi ni chanzo cha mvutano na vurugu, na umuhimu wa mtandao wa vyama vinavyoweza kupatanisha kati ya mtu binafsi na serikali. Miongozo hii inaendelea kutoa vigezo muhimu vinavyowezesha mafundisho ya jamii kutafsiri mienendo ya utandawazi na kukuza utaratibu wa kimataifa wa haki na amani zaidi. Miaka ya Mtaguso wa Pili wa Vatican. Katika hilo, Baba Mtakatifu anaendelea kusema kuwa awamu mpya katika mafundisho jamii ya kanisa ilianza na Mtakatifu Yohane wa 23 ambaye aliweka msisitizo mkubwa zaidi katika nyanja ya kimataifa ya masuala ya kijamii na lugha ya haki. Katika waraka wake wa Mater et Magistra wa tarehe 15 Mei 1961 kuhusu masuala ya mafundisho ya kanisa, aliwasilisha imani ya Kikristo kama nuru inayoweza kuunganisha mbingu na dunia. Ndugu msikilizaji, alikumbusha kwamba ingawa dhamira kuu ya kanisa ni utakaso na utangazaji wa mema ya milele, alipuuzi mahitaji halisi ya maisha ya kila siku ya watu na linajali kila wema halisi wa kibinadamu. Kwa hiyo, kulingana na maono haya ya umoja wa binadamu, Papa Yohane wa 23 alisisitiza kwamba maisha ya kijamii yanahitaji usawa kati ya mpango wa raia na vikundi ambao wameitwa kujipanga na kufanya kazi pamoja, na hatua ya serikali ambayo lazima iratibu na kutoa misaada bila kuchochea uhuru wa uwajibikaji wa watu binafsi. Kwa hivyo alielekeza umakini kwenye malipo ya haki kwa kazi, ushiriki wa wafanyakazi na tofauti zinazoongezeka kati ya nchi. Ndugu mpendwa wa msikilizaji wa redio Vatikani, Papa Leo wa 14 anasema kuwa miaka mingine katika waraka wa Pacem in Terris, yaani amani duniani, Yohane wa 23 kwa mara ya kwanza si kwa waamini tu bali pia kwa watu wote wenye mapenzi mema, wakiunganisha kiasili hadhi ya mtu na utambuzi wa haki na wajibu wa msingi, na kupendekeza mwelekeo wa jamii katika ngazi ya kimataifa pia inayotegemea ukweli, haki, upendo na uhuru. Kwa hiyo, kwa wakati wa sasa ambao unaonyeshwa na migogoro iliyoenea na aina mpya za kutegemeana duniani, vipengele mbalimbali vya mawazo yake bado vinabaki kuwa muhimu sana, yaani mtazamo wa ulimwengu wa mvutano wake, marejeo yake kwa haki za binadamu kama mfumo wa pamoja, na imani yake kwamba amani ya kudumu inahitaji taasisi na mahusiano kati ya watu ambayo yameongozwa na hadhi ya kila mtu. Ndugu msikilizaji mpendwa, kwa siku ya leo ninaishia hapa kuhusu makala yetu hadi siku nyingine, kwa kuendeleza kusoma vifungu vya waraka wa Baba Mtakatifu Leo wa 14 wa Magnifica Humanitas.
Katika kuadhimisha siku ya kimataifa dhidi ya biashara haramu ya binadamu 2026 kwa kauli mbiu tunanaswa nyuma ya ulaghai, mratibu wa kimataifa wa Talitha Kum, mtandao wa kimataifa wa watawa dhidi ya biashara haramu ya binadamu, ametuletea historia ya kawaida sana ya wakati wetu na mvuto wa kuunganisha mitandao ya matumaini, amani, uhuru na haki, ili mtu yeyote asitendewe kama bidhaa. Kwa hivyo Sister Abi Avelino anatueleza zaidi na kusema biashara haramu ya binadamu inaendelea kujibadilisha katika aina mpya. Kadri teknolojia inavyoendelea, wafanyabiashara haramu pia hubadilika kwa kutumia mitandao ya kijamii, majukwaa ya mtandaoni na mikakati ya udanganyifu ya kuajiri ili kuwanyonya watu wanaotafuta fursa bora. Ofa ya kazi inayoahidi matumaini na mstakabali inaweza kuwa njia ya kuelekea hofu, unyanyasaji na unyonyaji. Na mfano wa historia ya Ayu ni kuhusu ukweli huu mchungu. Ayu aliondoka Indonesia baada ya kukubali kile alichoamini kuwa ofa halisi ya kazi kutoka kwa rafiki anayemwamini, na kisha akawa mwathirika wa biashara haramu ya binadamu nchini Ufilipino. Alisafirishwa hadi katika eneo la utapeli mtandaoni ambapo alilazimika kufanya kazi chini ya uoga wa kila mara, huku walinzi waliokuwa na silaha wakifanya ugumu wa uwezekano wa kutoroka. Alishuhudia wengine wengi wakivumilia vitisho, vurugu na unyanyasaji wa kihisia kabla ya kuokolewa kupitia ushirikiano wa mitandao ya Talitha Kum nchini Indonesia na Ufilipino pamoja na utume wa kimataifa ya haki IJM na kuanza safari yake ya uponyaji. Leo hii yeye ni mtetezi aliyenusurika, akitumia sauti yake kuonyesha ukweli uliopo wa biashara haramu ya binadamu na kusaidia kuzuia wengine kutokana na unyonyaji huo. Uzoefu wake unaonyesha ukweli mchungu uliofichwa nyuma ya ulimwengu wa kidijitali. Nyuma ya kila ujumbe wa ulaghai, mpango wa uongo wa uwekezaji au ulaghai mtandaoni, kunaweza kuwa na mtu ambaye uhuru wake umechukuliwa, mwanamke au mwanamume aliyedanganywa na ahadi za uongo, aliyesafirishwa nje ya mipaka na kulazimishwa na mitandao ya uhalifu kufanya shughuli haramu. Katika siku ya kimataifa dhidi ya biashara haramu ya binadamu wa 2026, kauli mbiu ni wamenaswa nyuma ya ulaghai. Inatualika kutazama zaidi ya skrini ya kutambua wanadamu waliojificha nyuma ya uhalifu mtandaoni. Watu wengi walionaswa katika misimbo ya ulaghai si wahalifu, ni waathiriwa wa usafirishaji haramu ambao hadhi, uhuru na ndoto zao zimeibwa.
Umekuwa msaada wakati wa magumu, umekuwa faraja pale penye huzuni na penye kushindwa, ulinishika mkono, nikasimama, nikatembea, nikasonga mbele. Umekuwa mwema tangu enzi na enzi, tumaini kwa wote wenye kukuamini, tulizo la wenye kukata tamaa. Nami nakuja, ninakuomba unitendee vivyo.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, tarehe 9 Julai 2026, Sudani Kusini imeadhimisha kumbukizi ya miaka 15 ya uhuru wake tangu ilipojitenga rasmi na Sudani Kongwe tarehe 11 Julai mwaka 2011. Sherehe hizo zimeongozwa na Rais Salva Kiir katika mji mkuu wa Juba kwa kunogeshwa na kauli mbiu miaka 15 ya uhuru kuelekea wakati bora ujao kwa pamoja. Sudani Kusini imeadhimisha miaka 15 ya uhuru wake tangu taifa hilo lilipojitenga na Sudani Kongwe mwaka 2011, huku ikikabiliwa na changamoto kubwa za kibinadamu, umaskini uliokithiri miongoni mwa wananchi wake, hali tete ya kisiasa, kiuchumi, athari za vita ya wenyewe kwa wenyewe, mambo yanayotia mashaka kuhusu kutimia kwa ndoto ya matumaini yaliyokuwepo hapo awali. Katika kura ya maoni ya mwaka 2011 karibia asilimia 99 ya wananchi waliunga mkono kujitenga na Sudani, wakiamini uhuru ungefungua ukurasa mpya wa maisha na maendeleo fungamani ya binadamu. Hata hivyo, matumaini hayo kwa kiasi kikubwa hayajatimia kutokana na migogoro ya ndani na changamoto za kiuchumi na kijamii.
Leo hii takribani watu milioni 10 wanahitaji msaada wa kibinadamu kwa mwaka 2026. Mbali na changamoto za kibinadamu, nchi hiyo bado inakabiliwa na hali ngumu ya maisha kwa kushuka kiwango cha maisha kufikia miaka 58 na asilimia 8 tu ya wananchi wa Sudani ya Kusini wanapata huduma ya nishati ya umeme. Baba Mtakatifu Leo wa 14 anasema vita kinzani na mipasuko ya kijamii inaendelea kuwatumbukiza watu wengi katika baa la njaa, umaskini na maafa makubwa. Changamoto na mwaliko kwa watu wote kuwa ni vyombo na wajenzi wa amani kwa kuwafariji wale wanaoteseka kwa vita. Kuna haja ya kukomesha vita ili kukijengea kizazi cha sasa na kile kijacho amani, ustawi na maendeleo fungamani ya binadamu, kwa kukazia tunu msingi za maisha ya kijamii, kwa kujikita katika mshikamano wa udugu wa kibinadamu, kwa kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na uhakika wa usalama wa chakula sehemu mbalimbali za dunia, watu wawe na uwezekano wa kupata rasilimali zitakazosaidia kuchochea maendeleo endelevu na hasa vijijini. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hali ya usalama na utulivu Sudani Kongwe pia inatisha. Ni katika muktadha huu wa ukosefu wa uhakika wa usalama, amani na utulivu, Baba Mtakatifu Leo wa 14 wakati wa sala Malaika wa Bwana Dominika tarehe 9 Agosti 2026 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani amesema anaendelea kufuatilia kwa hofu na wasiwasi mkubwa wa hali ya kutisha nchini Sudani na hasa katika mji wa Al Obeid ambao kwa sasa unakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula, maji safi na salama, ongezeko kubwa la watu wasiokuwa na makazi ya kudumu kutokana na wengi wao kukimbia vita eneo la Kordofani kaskazini mwa Sudani Kongwe. Baba Mtakatifu Leo wa 14 anapenda kuonyesha ukaribu wake wa maisha ya kiroho kwa wananchi wote wa Sudani, huku akikazia tena na tena wito wake kwa viongozi wa serikali na wale wenye madaraka kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na njia salama za misaada ya kibinadamu kwa ajili ya raia wote. Baba Mtakatifu Leo wa 14 anapenda kuihamasisha jumuiya ya kimataifa kuunga mkono juhudi zinazolenga kufikia makubaliano ya kusitisha vita mara moja. Baba Mtakatifu amewaombea waathirika wote wa vita ili waweze kupata faraja na kwamba Mwenyezi Mungu abadilishe mioyo ya wale wanaochochea vita, vurugu na mipasuko ya kijamii na azime kiu ya amani kwa wananchi wa Sudani, amani wanayoisubiri kwa muda mrefu. Kutoka studio za redio Vatikani kukunogeshea yote hayo, kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Namnamna mpendwa msikilizaji wa redio Vatikani, ndipo tumefikia mwisho wa habari za leo tulizokuandalia. Kwa niaba ya wote uliowasikiliza, ni Angella Rwezaura akikuaga. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Yesus Kristus.